Ronaldo ameamua kuweka mapanga chini, amesimamisha vita, maisha yaendelee, baada ya mgomo ambao mnakumbuka aliufanya akishinikiza usawa. Anataka klabu ya Al Nassr pia ifanyiwe sawa kama ambavyo vilabu vingine vinafanyiwa, kitu ambacho alikuwa anaamini kwamba vilabu vingine vinapendelewa na PIF. Huu ni mfuko wa fedha wa fund ambao unamilikiwa na serikali, lakini unasemekana kuwa unasaidia vilabu kwenye masuala ya kusajili, bajeti na vitu vingine. So Ronaldo alihisi kama ama alikuwa anaamini Al Nassr wanaonewa, hawafanyiwi fair, akaamua kugoma. So baadaye Saudi Pro League wakaja na taarifa, nakumbuka niliwaambia hapa, wakimtaka kwanza arudi uwanjani, lakini la pili kukanusha kwamba hawahusiki na chochote, kila klabu inajitegemea kwenye masuala ya usajili, wao hawaingilii na hakuna ukweli wa madai ambayo Ronaldo anayadai. So siku chache mbele tukasikia taarifa kwamba Ronaldo anarudi uwanjani akaanza kufanya mazoezi. Leo itakuwa ni game yake ya kwanza toka afanye mgomo kucheza, ambapo Al Nassr wako ugenini wanakwenda kucheza na Al Fateh. Sasa nafikiri Ronaldo kaamua kutumia tu busara, kwa sababu kwa brand yake angeamua kukaza staki, labda mmeongea tu kutaka kuuridhisha umma, lakini mimi naamini kwamba mambo hayako sawa, kwa sababu tamko la Saudi Pro League halimaanishi kwamba wamesolve tatizo kama tatizo lipo, halimaanishi kwamba wameadmit ama wamekubali alichokisema Ronaldo kuwa ni cha ukweli. Wamekataa yote kwamba hakuna ukweli. Sasa Ronaldo pia angeamua kusema na yeye akaze kwamba okay, mimi naamini ni ukweli, tunaonewa kama Al Nassr. I don't know nini ambacho kingetokea, lakini ndio hivyo. Muda mwingine wachezaji wanawashauri, unashauriwa pia kwamba kuna baadhi ya vitu pia vinaweza vikakutengenezea mgogoro na makampuni mengine yakaona mbona mzee wewe ni mtata sana mzee, au sio? So it is what it is, he's back na leo atakuwepo uwanjani. Game ni saa 2 nafikiri na nusu usiku. Al Nassr anakutana na Al Fateh.